Takribani miaka 3 tangu usafiri wa mabasi yaendayo haraka uanze katika jiji la Dar es Salaam, zaidi ya wananchi 300,000 hutumia usafiri huu kutoka Kimara kwenda Kariakoo, Kimara kwenda Kivukoni na Moroko kwenda Kivukoni kwa siku. Baada ya kuonekana kuwa mkombozi kwa wananchi wengi, serikali imeanza upanuzi wa mradi huo kwa awamu ya pili, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo ametembelea kujionea maandalizi ya ujenzi wa vituo vya mradi.
Sasa hivi tuna uwezo wa kupaki mabasi 420.
Mabasi 420 yatapaki hapa.
Yanaweza kulala hapa. Mwanzo tulikuwa na uwezo wa design ya kwanza mabasi kama 200 na
Akiwa katika kituo kikuu cha mradi huo Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam, Waziri Jafo amemtaka mkandarasi China Civil Engineering Corporation CCEC alikabidhiwa jukumu hilo kuhakikisha miundombinu yake inadumu vizazi hadi vizazi.
Tunachotaka ni ubora wa kazi, hakuna kitu kingine chochote. Miundombinu hii tunaitarajia kwamba wajukuu zetu, Mungu akijalia, wakija waikute miundombinu hii iko inatumika. Haitopendeza tukatengeneza miundombinu kwa gharama kubwa, lakini ndani ya miaka 10, 15 miundombinu ikawa imekufa. Ndio narudia tena, kazi hii kubwa ya usimamizi iko chini ya consultant. Utusaidie sana mshauri kuisimamia kazi kwa karibu zaidi. Mimi natamani rais wetu hata akiwa mzee wakati amekuwa kibabu, anakaa anaangalia katika TV, anaona mradi ambao waliusimamia kipindi ambacho yeye yuko madarakani unaendelea kufanya kazi vizuri. Hii ndio itakuwa ndio furaha kubwa zaidi.
Kuhusu changamoto zinazokabili mradi wa mabasi hayo kwa sasa, Waziri Jafo amesema kero hizo zinafanyiwa kazi na mpaka mwezi Agosti mwaka huu zitakuwa historia.
Kwa hiyo changamoto ya ile awamu ya kwanza ni upungufu wa mabasi, lakini ni kwa sababu upungufu ule ulikuwa ni kwa sababu tulipata mtoa huduma wa muda, lakini naamini kabla ya mwezi, mchakato wa manunuzi unavyoenda hapa, kabla ya mwezi wa 8 mwishoni haujaisha, tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo hili la mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam.
Naye msanifu majenzi kutoka kampuni ya Interconsult ambaye ni mshauri wa mradi huo, Beno Matata, ameahidi kusimamia mradi huo na kuhakikisha unajengwa kwa viwango vinavyotakiwa.
Hii kazi tutaifanya usimamizi wake kwa weledi wa hali ya juu, ili sisi kama Watanzania tuweze kupata kile kitu ambacho tunatarajia kukipata siku ya mwisho.
Ujenzi wa mradi wa mwendokasi awamu ya pili kutoka Kariakoo hadi Mbagala wenye umbali wa zaidi ya kilomita 10 utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 44 mpaka kukamilika kwake. Miaka miwili ijayo eneo hili litakuwa linahifadhi mabasi yapatayo 500 ya mwendokasi, mabasi ambayo yatakuwa yakisaidia wakazi wengi wa eneo hili la Mbagala ambao huenda Kariakoo kwa ajili ya shughuli zao. Kutoka hapa katika kituo hiki cha Mbagala Rangi Tatu, mimi ni Bakari Msuya wa TBC.